Kwanza, jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wetu wa leo wa 16 bora kutujalia tukamaliza salama usalimini, na tumekubaliana na matokeo hayo kufungwa goli 3, japo wachezaji wetu walitoka uwanjani kidogo, lakini ni jumla ya mistake za mchezo, tutazielezea tukishafika kambini. Pia niwashukuru watu wote walioandaa mashindano haya kwa kushirikiana pamoja mpaka tukafikia hapa. Hamna, wapinzani wetu hawakutushinda kimchezo, ila sisi wenyewe tu tulikuwa dhaifu, hatukuwa serious na mchezo, ila mchezo ulikuwa mwepesi kwa upande wetu sisi, na viongozi wetu sababu waliozifanya hawakufanya sababu mzuri, kwa sababu ile wanafanya kimasara. Kwa mwisho wa siku tukaadhibiwa na tumekubali matokeo kwa sababu ni mchezo. Tukio lililotokea uwanjani nafikiri watu wote wameliona, na mimi naweza nikasema ni utovu wa nidhamu. Kwa sababu kama wachezaji watano wametoka uwanjani, timu imekosa nidhamu. Sababu timu inakuwa na nidhamu, wachezaji wasingetoka kama vile. Ila licha hivyo tumeshukuru tumebaki 7, tumeendeleza mchezo uzuri tu.
Kwa majina naitwa Saidi Hamdani Ramazan. Natokea katika kijiji cha Chanjaani na tulikuwa na mchezo kati ya Madungu vs Machomane. Katika mchezo wetu wa leo tulifanikiwa kushinda goli 3-0 nikiwa mlinzi goalkeeper katika timu ya Shamash. Washabiki wetu tunaomba watarajie furaha tu kila siku. Kama tulivyokuwepo katika awamu ya mwanzo tulipotolewa hili kombe tulikuwa washindi, na mara hii tunamwomba Mungu na tunatarajia inshallah basi tutakuwa washindi, na washabiki wetu watarajie ni furaha tu.
Mchezo wa leo kwa kweli ilikuwa ni mchezo rahisi na mchezo ambayo mwanzo ulikuwa una pressure kidogo, lakini tukatulia. Baada ya kutulia tukacheza mpira dakika kama 15 hivi tukasawazisha goli la kwanza, na tukaendelea kidogo tukapiga la pili off time, tukaja tukasawazisha tena goli la tatu.